Karibu katika episodi ya 3 ya msimu unaoitwa You Are Mine, Wewe ni Wangu. Tulipoishia katika episodi ya pili ni pale ambapo safari ilifika mwisho na Wanjera pamoja na D walifika nyumbani, lakini kwa jinsi alivyochafuka Wanjera, walidiriki kudanganya kuwa anaumwa, na sababu kubwa iliyomfanya aumwe ni kwamba alianguka njiani, hivyo akapewa likizo kidogo, na ile likizo ilikuwa ni ya kutokufanya kazi kabisa. Lakini sharti ni moja, kwamba hakuna kurudi nyumbani. Kwa hivyo alikuwa akiitumikia likizo yake akiwa yupo nyumbani. Basi Wanjera anaendelea kutusimulia katika episodi ya 3 kipi ambacho kilijiri mara baada ya ile trick yao ya kwanza kufaulu, kwamba alikuwa ameanguka njiani, kitu ambacho kilikuwa si kweli. Anasema muda wote huo D ndio alikuwa akichukua uangalizi dhidi yangu, ingawa kwa siri sana. Ukaribu wake juu yangu na kujali kwake kulinifanya niwe na maswali mengi sana. Lakini pia kipindi hicho Shoria alikuwa bize kabisa na mambo yake. Yaani aliyesema ananipenda sana mpaka anashindwa kulala, sasa hivi hana hata muda na mimi kabisa. Nilizungumza kimoyo moyo, na muda huo nilikuwa nimeegesha kichwa changu kwenye miguu ya D, na ilikuwa ni usiku. Yaani alikuwa anavizia watu wanapolala na anakuja kupiga story chumbani kwangu. Tulipiga story nyingi sana na kufurahi. Yaani nilimzoea nyie, nilijikuta naanza kumsahau Isa wangu. Wow, wow. Ndio maana chumbani kwako sijakukuta, na huko huku na huyu msichana mchafu. Nilishtuka haraka na kujitoa miguuni mwake, maana Nisha aliingia bila taarifa na alikuwa amechukia mno. Nilitaka kushangaa ukaribu wa aina hii, kwamba ni ukaribu gani mmeuanzisha, kumbe mna mambo yenu. Nisha, please usianzishe drama zako na kuomba utoke. Kwa hiyo kupambania haki yangu naanzisha drama, sio? Nisha, get out. Nisha alichukia sana. Haraka akaanza kupiga kelele. Kwa kuwa kulikuwa na ukimya wa hali ya juu, kila mtu aliweza kusikia na kila mtu akaja chumbani kwangu. Ila kabla hawajafika nikajifanya kuzimia, maana ule msala ulikuwa sio mchezo, ulikuwa ni msala mkubwa sana. Oneni jamani, mume wa mtu mtarajiwa anaacha chumba chake na kuja kwenye chumba cha mjakazi. Hizi ni dharau kabisa, alilalamika Nisha, lakini kila mtu alibaki akimshangaa tu. Na muda huo Di alikazana kunipepea akiamini kuwa nimepoteza fahamu kweli. Nisha, wivu utakufanya usione vitu sahihi. Si unaona mwenzio ana hali gani? Devram, mbebe mpeleke chumbani kwa Prita, huku kuna joto sana, alizungumza madam. Chumbani kwangu sitaki mtu, alifoka Prita. Devram haraka akanibeba mpaka kwenye mlango wa chumba cha Prita, lakini mlango ulikuwa umefungwa. Hakutaka tena ushauri wala kusubiri, moja kwa moja mpaka chumbani kwake akaniweka kitandani. Na muda huo hakuna ambaye alitoa neno. Madam alikuwa na wasiwasi na hali ya juu, ukizingatia kila mtu anajua mimi ni mgonjwa. Yani wenzenu wanakuwaga na wauguzi, unajua wale watu walikuwa wanaishi kishua sana. Kwa hiyo haraka akapigiwa simu daktari, na muda sio mrefu alifika. Naomba mnipishe, alizungumza daktari. Kila mtu akatoka nje. Nilifanyiwa vipimo pale, mwisho akatoka nje.
Nikasema kwisha habari. Yaani sijajua kumpanga huyu daktari, sasa si nitaumbuka mimi. Ana homa ya kawaida tu, uchovu mkubwa ulikuwa umefanya aanguke na kupoteza fahamu. Kuna dawa nimemwandikia, ataanza kutumia kesho. Alizungumza yule daktari mule ndani na nilibaki nikijiuliza tu, kwa hiyo naumwa kweli? Yaani nyie. Basi daktari akatoa maelezo yake akaondoka. Alipoondoka D akataka kuingia chumbani, lakini Nisha akamdaka mkono na kumuuliza, unaenda wapi? Hapo D kwanza akamwangalia usoni, kisha akaanza kumwangalia kila mtu na kumrudia Nisha. Niachie mkono wangu, achia mkono. Nisha akamwachia, lakini alipotaka kuingia tu, Nisha akauliza kwa sauti tena, mbona unamjali sana huyu mdada, tena mjakazi? Dev, tangu nimekuja hapa wala huna muda na mimi, mara umeingia huku, mara umeingia kule, lakini muda wako wote unatumia kwa huyu msichana. Mimi huku ndani nilikuwa nacheka tu. Yaani mimi nilikuwa nikimuita D na Nisha alikuwa akimuita Dev. Yaani ni kama Simba na Yanga. Tulikuwa na mashindano. Nisha, please, hizi drama mimi sizitaki. Madam, unaona nilikwambia mimi Dev amebadilika. Yaani mimi kuongea na yeye naonekana naanzisha drama. Nisha akaingia kilio cha kutosha, lakini D wala hakushtuka. Haraka akaingia chumbani na kufunga malango. Hapo nilifumba macho yangu fasta na kujifanya bado nimezimia. Epuka wima huko, usinigizie mimi. Nikainuka haraka na kumkodolea macho. Uliza unachotaka kuuliza, maana unaniangalia kama kitu gani vile. Umejuaje kama naigiza? We mtu gani anazimia halafu anahema kama gari vile? Hapo nilibaki nikicheka tu. Lakini Di, punguza kuwa karibu na mimi. Sio siri, najisikia vibaya. Unajua sio vizuri kabisa. Kuna muda naona kabisa kuwa namkosea Nisha. Shh, kimya. Kimya. Alinifokea ili nikae kimya, ila sikuweza kukaa kimya. Leo sitafuata maamrisho yako. Kiukweli hii imezidi sasa. Sawa, wewe na Nisha mahusiano yamekufa. No, hayajafa kwa sababu familia zenu zinajua bado ninyi ni wachumba, lakini pia Nisha yuko tayari kuwa na wewe. Kwa hiyo wewe unamkosea. Kwa hiyo Wanjera, unataka kuongea nini? Nataka kusema kuwa Nisha ni mchumba wako, kwa hiyo muheshimu sana, na huu karibu sio mzuri kabisa. Naomba sana tuupunguze. Umeona sasa kama leo tulivyokutwa pale, ingekuwa sio kuigiza kwangu, basi mimi ningefukuzwa kazi. Na ukiangalia mimi na wewe ni marafiki tu. Muda huo wote naongea, D alikuwa amenikazia macho, ananiangalia tu. Niliogopa sana. Nilipata wasiwasi zaidi pale ambapo machozi yalikuwa yanamtiririka. Niliinuka haraka pale kitandani na kumsogelea. Nilitaka kumfuta machozi, lakini alinidaka mkono na kuzungumza. Nimekuelewa Wanjera, tena nimekuelewa sana. Akafuta machozi na kutoka nje, nami nikabaki nikiangalia tu pale mlangoni. Nilitamani kutoka, lakini niliogopa, kwani wote walikuwa wakijua kwamba mimi nimepoteza fahamu. D alishuka mpaka sebuleni ambapo kila mtu alikuwa amekaa akisubiri majibu kutoka kwake. Bibi, bibi, aliita D baada ya kufika sebuleni. Sauti yake ilisikika ikiwa na maumivu Na hasira kali sana. Yaani niliogopa sana. Vipi, anaendeleaje huyo? Ameamka ila nimemwacha pumzike, alijibu Dee, kisha akamsogelea Nisha. You'll be my wife? Muda huo niko zangu chumbani, sina hili wala lile, sisikii chochote kile. Jamani, Nisha alifurahi sana baada ya kuuliza swali hilo, na Dee furaha yake ilikuwa sio ya kawaida. Haraka akamkumbatia Dee na kusema, "Yes, yes, I love you so much Dave. Yes, I'll marry you. I'll be your wife." Yaani Nisha alikuwa akijibu kama mtu yule ambaye haamini kabisa kama ameulizwa hilo swali. Shangwe zilikuwa za kutosha. Jamani, madam ndio alifurahi zaidi jamani. Yaani ni kama alikuwa akisubiri ile ndoa. Nikiwa nimekaa tu kitandani nikitamani hata kutoka nje ili kujua nini kinachoendelea, aliingia Prita. Vizuri, hata umeamka. Hautamani kujua kinachoendelea huko nje? Kinaendelea nini? Niliuliza kwa shauku ya hali ya juu kabisa. Hata sijui kwa nini. Naona uko na shauku ya kujua, sio? Ni hivi, kaka yangu amempromise wifi yangu mzuri kabisa Nisha. Najua hujaelewa hapo. Yaani kaka angu huyu anayewachanganya wanawake wengi leo amemwomba Nisha awe mke wake rasmi. Yaani kiufupi anataka kufunga ndoa na Nisha. Nyie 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 nyie. Yaani mshtuko niliopata ulikuwa sio wa kawaida kabisa. Mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda kasi. Yaani maumivu niliyopata ni zaidi ya maumivu niliyopata kwa Isa. Hata sijui ni kitu gani ambacho kilikuwa kimenisibu. Niliumia kiasi ambacho yani kama Dee hakuwa rafiki yangu wa karibu, nilibaki nikimwangalia Prita ambaye alikuwa akishangilia. Subiri nikalete vitu vitamu tuje kusherehekea pamoja kama ambavyo wanasherehekea hapo sebuleni. Prita alitoka kwa mbwembwe sana. Niliinuka na kuingia bafuni na kujifungia jamani. Nililia sana mimi. Nililia sana jamani, kama mtu ambaye unajua ukaribu wangu na Dee. Yani unaweza ukanielewa, lakini kwa watu wanaochukulia ule urafiki wa kawaida kabisa hawawezi kuelewa hata kidogo. Niwaambie, yani niliumia mno. Muda mfupi nikanawa uso na Prita alirudi akiwa ameshika chocolate mkononi kwake, akatoa na kunilisha. Mimi sikukataa, nikapokea tu. Oh, vipi? Joto limepanda? Naona umeenda kujimwagia maji. Unajua hata sikuwa na jibu la kumpa. Mara muda huo akaingia Dee akiwa amemshika mkono Nisha. Nilimwangalia, lakini niliona sasa hapa nitashindwa kujizuia. Yaani hiki kilio kilichonikaba kwenye koo, niliona kabisa machozi yamejaa kwenye macho yangu. Oh jamani, pole Wanjera, naona unapokea taarifa nzuri kipindi ambacho unaumwa. Akachukua radu na kunilisha. Nilikuwa nishazizoea, yani vyakula vya Wahindi nilishazoea kabisa. Nikapokea muda huo, Dee pia alikata kidogo na kunilisha. Yaani ndio maumivu yalikuwa kizidi kabisa. Kwa kujikaza nikachukua radu na kumlisha Dee, lakini pia nikamlisha na Nisha. Kila laheri likawe juu yenu. Muda huo Dee alikuwa amenikazia macho tu na kutabasamu kiuchokozi. Basi hakukuwa na kitu cha ziada. Wakatoka nje, lakini Dee akarudi. Kwa leo utalala humu, mimi nitalala kwa Dolu.
Hata hakusubiri jibu langu, akaondoka. Kwa hasira nikasogelea mlango na kuubana kabisa. Nilikaa chini kabisa kwenye zulia, machozi yalikuwa yakinitiririka. Nilianza kukumbuka muda mzuri ambao nimeutumia na Dee. Nilikumbuka hadi siku ya kwanza nakutana naye, yaani siku hiyo ambayo alirudi kutoka masomoni. Niliangusha ile sahani ambayo ilisababisha nikafukuzwa, lakini yeye tulipogongana macho kwa macho alitabasamu tu. Nilikumbuka mambo mengi sana. Sasa Wanjera, unalia nini jamani? Huo ni ubinafsi, sawa? Kwani wewe si ulikuwa unataka hao watu waungane, si ndio? Dee hajakusaliti, amefanya unachotaka. Lakini pia kwa nini unamlilia sana? Yaani nilibaki nikigombana na nafsi yangu. Mwisho siku nilipanda kitandani na kulala. Asubuhi na mapema niliamshwa na kelele za Dolu aliyekuwa akinigongea mlango. Nikainuka na kwenda kumfungulia mlango. Yeah! Alipiga kelele Dolu baada tu ya mimi kufungua mlango. Ah, Dolu, nini tena unashangilia jamani? Nilijiambia mwenyewe kuwa asubuhi ya leo wewe ndo uwe mtu wa kwanza kabisa kwenye mboni za macho yangu. Yaani huyu mtoto alikuwa na vituko sana. Yaani ametoka chumbani kwake akiwa amefumba macho kwa kitambaa akitaka mimi niwe mtu wa kwanza kumuona. Umefurahi sasa eh? Nilimuuliza. Sana. Basi nikachuchumaa na kumnyanyua juu. Niambie my boy. Nitakuoa Wanjera. Aliropoka Dolu. Nilishangaa na kucheka. Yaani Nadina alikuwa mlangoni akituangalia tu. We Dolu, kuoa ndo nini? Nilimuuliza ili kutaka kujua kama anajua kitu anachokiongea. Ndiyo, mbona kaka Defram jana amemwambia Nisha kuwa anataka kumwoa na wawe kama baba na mama. Oh, yani huyu mtoto akaleta mada ambayo kwangu ni kama kisu chenye ncha kali kilichotua kwenye moyo wangu. Si ndio utakubali nikuoe? Aliuliza Dolu. Ile naangalia kushoto, uso kwa uso nilikutana na Dee. Nye, tulitumia kama dakika 3 hivi kuangaliana. Nilikuwa namuangalia kwa macho ya huzuni sana. Yaani hata yeye alionekana kuwa hana furaha kabisa. Tukiwa bize kwenye kuangaliana, si ndo akaja Nisha. Yaani huyu msichana jamani. Baby, leo nimekuandalia breakfast, alizungumza Nisha huku akijibebisha. Nadi naye alikuwa kama anataka kuniumiza mimi. Akamgeukia vizuri sana Nisha na kumshika mashavu na kusema kwa sauti akitaka mimi nisikie. Oh, asante kipenzi cha moyo wangu. Wacha nikaoge tuje kula wote. Nilimshusha Dolu chini kwa hasira na kusema, nakuja kukuandaa, sawa eh? Nikamwacha Dolu hapo na kubana mlango. Kwanza hata hamjanoga na hampendezi hata kidogo. Niliongea mwenyewe, tena sio kimoyomoyo, mpaka mwenyewe nilishangaa. Nilitoka nje na kwa kuwa pale pale wakiwa wamekumbatiana, niliwakazia macho hadi D alinikonyeza. Au basi nilitoka moja kwa moja mpaka kwenye chumba ambacho nilikuwa nakitumia kwa ajili ya kupumzika. Ile naingia tu ndio nakutana na nyoka wa kijani kwenye kitanda changu, halafu ni mkubwa hatari. We, nilipiga kelele. Nilipiga kelele matata na kutoka nje. Nini shida kimetokea? Nini kimetokea? Wa kwanza kufika alikuwa ni D.
Na ndio aliyeuliza maswali hayo mawili mfululizo kwamba nini kimetokea. Nilikuwa natetemeka tu na kuonesha mkono kwenye chumba changu. Haraka Di akaingia kisha akatoka. Kuna nini? Mbona husemi? Nyoka, nyoka. We, ile kitendo cha kusema nyoka tu, Di aliogopa na kunikumbatia kwa nguvu. Mapigo yake ya moyo ilikuwa ni kasi zaidi yangu. Watu wote wakawa wanatuangalia. Hapo nilimkazia macho na kumwangalia zaidi usoni. Nye, huyu kaka ni mzuri jamani. Na vile nywele zake zilikuwa ni laini. Sasa hapo kimoyomoyo nilikuwa nawaza juu ya hali ya Nisha. Yaani Nisha alikuwa kadua tu, nusu kutaka kumwagika. Akasogea na kutaka kumtoa kwenye mikono yangu. Na muda huo nilikuwa nimemkumbatia haswa, yani nimemng'ang'ania kama ruba. Lakini madam alimshika Nisha na kumpa ishara kuwa aache. Wanjera, msaidie Di kwenda chumbani. Yaani Di alikuwa kama amepigwa na bumbuazi. Alikuwa haelewi kabisa nini kinaendelea. Basi ingawa nilipata shida, lakini nilifanikiwa kumfikisha sebuleni. Masai, nilisema haya majani yalimwe. Naona mmeacha tu, yanaleta wadudu ndani, alifoka Mama Devram. Hakikisheni mmetoa hayo majani, lakini pia mmemtoa huyo nyoka kwenye chumba cha Wanjera, alizungumza madam, na wote wakaja sebuleni. Muda huo Nisha alikuwa akilia tu, maana Di alikuwa bado kanikumbatia kwa nguvu kabisa. Please Wanjera, jaribu kumpiga piga mgongo, atakuwa sawa, alizungumza Mama Devram ambaye alionekana kuwa na uchungu sana juu ya familia yake. Lakini muda huo hakuna mtu aliyesema sijui mume wa mtu wala mchumba. Yani hata mchumba mwenyewe alikatazwa kusogea. Baada ya muda ndio kidogo akili ya Di ilianza kukaa sawa. Akaniachia na kumkumbatia mama yake. Hapo alilia jamani, tena kwa sauti. Moyo uliniuma. Nilijikuta machozi yakinitoka tu. Hata ndugu zake walilia pia, isipokuwa Nisha na mama yake ambao walijikuta wakiwa njia panda. Basi moyo wangu nilijikuta unapata maumivu baada ya kumwona Di analia kiasi kile. Muda huo mama yake aliganda tu akiwa amemkumbatia. Yaani nilishindwa kabisa kuendelea kumwangalia anavyolia. Nilitoka mpaka jikoni, kila mtu akaniangalia, lakini hakuna aliyekuwa akijua kwa nini nimeenda kule. Nilipofika jikoni nikalia, kisha nikajiweka sawa na kutoka nje nikiwa nimeshika glasi ya maji na kujaribu kumpatia Di. At least wewe unajua jinsi ya kumsaidia, alizungumza Mama Devram, na muda huo alikuwa amemgeukia Nisha kwa jicho kali sana. Di akapokea maji na kunywa, kisha akanirudishia glasi moja kwa moja, nikarudisha jikoni. Nikiwa naweka vitu sawa ili nitoke nje, nikasikia, naona unahangaika sana, unataka uwe mke bora, mkwe wa taifa au mfanyakazi bora. Unajua, maneno hayo hayakunishtua kabisa, maana alikuwa anazungumza ni Sasha. Yaani bora hata angekuwa Nisha kidogo ningepata wasiwasi, lakini huyu kijakazi mwenzangu wala hanishtui, hanibabaishi. Nikampita kama simjui. Wanjera, kaa mbali na Devram, aliongeza neno baada ya kuona kuwa sikumjibu neno lolote. Mimi mwenyewe akili yangu naijua fupi kama nini. Nikishachokaga kufikiria, yani huwa sitaki mambo mengi. Nilirudi nyuma na kumshika mkono na kumwambia, twende pale sebuleni ukatupe onyo mimi na Nisha kwamba iwe mwanzo na mwisho kuwa karibu na Devram. Nilizungumza na muda huo nilianza kumvuta kabisa. Unajua sipendagi mambo ya kijinga mimi. Nina mambo yangu kibao yananisumbua kwenye akili yangu. Tena anataka kunichanganya na huyo. We Wanjera, we Wanjera, unafanya nini? Acha ujinga ujue. Alilalamika, lakini sikuacha kumvuta. Mwisho akasema, basi yaishe, yaishe. Hapo nilitabasamu kwanza na kumwangalia usoni. Angaliaga na mtu kucheza naye. Nilimwachia mkono na kutaka kuondoka, lakini nikarudisha hatua moja nyuma na kumuinamia kidogo, maana na mimi nilikuwa karefu fulani hivi. Nilikuwa naringia urefu wangu. Na kuhusu namaanisha Devram, kamwambie aache kunishobokea. Basi nilivyomwambia yale maneno, yani hapo nilikuwa natamani hata nimuongeleshe kwa Kiingereza. Nafikiri ingenoga zaidi. Sema tu ndo hivyo, nilikuwa lugha gonga na lugha ilikuwa imeniteleza. Kiingereza kilikuwa kimenipita kushoto kabisa. Niliondoka na kumwacha akiniangalia tu. Basi drama zile ziliisha na D akapelekwa chumbani kwake kwa ajili ya kupumzika. Kama kawaida humu ndani hakuna kupumzika. Yaani ni kazi juu ya kazi. Muda wa kupumzika ni kulala tukiwa jikoni na Bi Maima. Siku hiyo jikoni kulikuwa na ukimya. Yaani ukimya ule kabisa uliotaradadi. Yaani hakuna aliyekuwa anaongea ila mimi sasa na Sasha. Tulikuwa tunaangaliana kwa macho yale ambayo yanaongea. Yaani ni mimi na yeye ndio tulikuwa tunaelewana. Bi Maima, mimi sinaelewa pale, yani huyo nyoka alimng'ata Devram au mimi ndo sielewi? Mima aliamua kuzima ukimya. Nilitaka kushangaa mkae kimya, msiwe na cha kuongea, alizungumza Bi Maima. Hapo wote tulicheka. Devram hana uadui mkubwa sana na viumbe hao. Alivyokuwa na umri wa miaka 9, kuliwahi kuwa na kiumbe huyo humu ndani na alikuwa mkubwa sana. Siku ambayo alimwona huyo mdudu alishtuka na kujikuta akianguka kutoka horofani, ile horofa ya pili mpaka chini. Hivyo ilimpelekea kukaa kitandani takriban miaka 2 au 3. Aha, hapo sasa nilipata picha kwa nini D alipatwa na hali ile baada ya kumwona nyoka. Yaani ubongo wake umeshakariri kuwa kila alipo huyo kiumbe kuna uwezekano wa matatizo. Basi msikilizaji, kazi ziliendelea na ukimya ulitawala zaidi. Muda mfupi kisimu changu kiliita ule mlio wa ujumbe. Kwa kuwa ilikuwa ni karibu, nikavuta simu yangu na kuisoma. Ila Wanjera, umeamua kuniachia nguo zako za ndani huku, si ndio? Huo ujumbe ulinishtua sana. Kuangalia si ndo D amenitumia huo ujumbe. Hapo ndo nikakumbuka kuwa usiku wakati wa kulala nilienda kujimwagia vimaji, na niliporudi nilivaa nguo zangu bila nguo za ndani, na asubuhi nilidamkia chumbani kwangu. Chapo nikatoka mbio, kila mtu akabaki akiniangalia tu, ile napandisha ngazi tu. We, na spidi zote hizo unawahi wapi? Niliuliza swali na madam, hata sikuwa na jibu sahihi la kujibu. Nguo za Mungu wangu, si ndo nikataka kuropoka. Halafu nikasita. Sema unaenda wapi huko juu wakati muda huu wa kazi? Unaenda kufanya nini? Mimi na naona umeanza kuwa na kigugumizi siku hizi, si ndio? Jumba umeshalijua, milango ya kuingilia na kutokea. Una mambo mengi sasa hivi. Chumbani ni kwa D D D. Uwe. Nikataja jina ambalo Ni mimi tu na yeye ndo tunalijua. Yaani ni majanga matupu, majanga juu ya majanga kama ya Snura. Rudisha miguu yako hapa jikoni. Pole pole mwaya, nikarudi zangu jikoni, ila muda huo nilikuwa na mawazo sana. Yaani nikifikiria nguo zenyewe ni chafu. Nilikuwa nachanganyikiwa sana muda huo. Tukaandaa meza pale na ndio ilikuwa chakula cha mchana, ingawa cha asubuhi hakikulika vizuri kutokana na zile heka heka ambazo zilishatokea. Devram msimsumbue lakini, kwa sababu nafikiri chakula apelekewe tu chumbani kwake, alizungumza mama Devram. Yani huyu mama anapenda watoto wake jamani, sijawahi kuona. Haraka nikataka kumwekea na kupeleka, lakini Nisha aliinuka. Nitampelekea mimi. Kasura kalinishuka jamani, yani kilanga chote komo. Kwa aibu Nisha akanigeukia na kunizomea kwa kutumia ulimi wake. Nilichukia, sema tu ndo hivyo. Basi siku nzima iliisha, nikashindwa kuingia chumbani kwa Dee kwa ajili ya kuchukua vitu vyangu. Na siku hiyo nilitumia chumba kimoja na kina Sasha, maana chumbani kwangu yule mdudu hakuweza kuonekana. Hivyo niliogopa kwenda mule tena chumbani. Kwa hiyo ndio umegoma kuja kuchukua? Uliingia ujumbe huo kwenye simu yangu kutoka kwa Devram. Yaani ndio akaniongezea mawazo, maana muda huo nilikuwa nahangaika tu kutafuta usingizi. Toka nje mara moja. Uliingia ujumbe mwingine kutoka kwa D. Hapo nikajibu chapo. Njoo na nguo zangu, ila tafuta kitu cha kushikia. Hata sijui alituma emoji gani, maana kwenye kasimu kangu iliingia kama vibox hivi. Nilikuwa na simu ndogo. Haraka nikainuka na kutoka nje. Hapo nikawafungia kwa nje kabisa, maana unaweza ukatoka halafu ukakuta wenzio wanafunga kwa ndani, ndio utajua hujui. Basi nilitoka na sikuamini kumuona D jamani. Nilimisi hata kama ndo tulinuniana kwa siku moja tu, ila ukweli ule ni kwamba tulizoeana sana, yani nilishamzoea. Naomba. Nilivyofika tu nikaomba vitu vyangu. Oh, viko chumbani. Acha bana. Ndo hivyo, mi nataka kukuambia kitu. Yaani hapo akili inawaza nguo zangu tu, na Dia alikuwa akizungumza huku ananiangalia na kutabasamu. Nikawaza kwamba niliyoiacha ni ipi jamani? Na anacheka nini huyu? Mbona kama hutaki kunisikia jamani? Nataka kuongea na wewe na kusikiliza. Uko tayari nimuone Nisha? Swali lilinishtua, lakini pia sikufikiria haraka. Swali lilinishtua, lakini pia sikufikiria haraka, nikajibu hapana. Nye, yani niliropoka tu na kujishangaa kwa nini nimejibu hivyo. Nilikuwa na maanisha. Kabla sijamaliza kujitetea akajibu, hakuna cha kumaanisha, nimekuelewa Wanjera. Hapo Devram aliachia tabasamu moja matata. Huyo mkaka anaenda kuniua jamani, na mambo yake ya tabasamu. Yaani tabasamu tu ndo linataka kuniua mtoto mwenzie. Nikiwa nimesimama tu kizembezembe, sijui nini cha kujitetea. Nilikuwa naona aibu ya hatari muda huo. Ghafla Devram alinisogelea karibu zaidi na kunikisi shavuni, kisha huyo akaondoka na kuniacha pale nikiwa nimeganda kama nimepigwa shoti ya umeme. Ilinichukua muda kidogo mimi kuwa na akili ya kawaida. Polepole nikarudi chumbani. Yaani nilikuwa nacheka cheka tu mwenyewe. Kungekuwa na mtu kuniangalia basi angesema kuwa nimepatwa na uzezeta. Nilikaa chumbani nikifurahi sana. Yani mudi ya furaha iliisha pale pale sauti ya nakupenda ya Shoria ilipogonga kwenye ubongo wangu.
Wanjera, wewe utafika muda wa kuchagua kazi na mapenzi, lakini pia Di na Shoria, lakini pia vita na kuteseka. Kuna vitu vya kuchagua. Haku, sitaki mie. Mungu we, hapana, sio kweli. Hebu niache mie, sitaki mapenzi. Yaani nilijikuta nikijiambia mwenyewe na kujichagulia bila mpangilio au uhakika. Hii nyumba nikaanza kuiona ya moto kabisa. Nilitumia muda mrefu sana kuwaza na kuwazua. Ili nachukua shuka sasa kidogo nilaze ubavu wangu, nikasikia mlango unagongwa. Unajua nilishtuka sana. Ngongo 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 ngongo. Nyie laleni tu. Halafu huku kazi hizi chache, ni saa 12 kasoro. Ilikuwa ni sauti ya Bi Maima. Nilihisi kuchanganyikiwa muda huo. Usingizi ndio kwanza upo machoni na akilini nguvu ziliniisha kabisa. Nilitamani hata kuigiza kuumwa, lakini ndio hivyo. Kiuvivu na kiuchovu tukainuka na kazi zikaanza. Nilikuwa nafanya kazi huku nasinzia. Ulipofika muda wa kwenda kufanya usafi kwa D, Mungu we, nikaona majanga haya yanaanza. Nitamtazamaje mimi huyu kijana? Nilitamani hata kubadilishana kazi na mmoja kati ya wafanyakazi wenzangu, lakini Bi Maima asingekubali. Yaani kila mtu alikuwa na kazi yake. Basi pole pole nikaenda chumbani kwa D na kumgongea. Kongo ngongo ngongo. Nani? Aliuliza. Mimi, nilimjibu kwa kifupi kabisa. Wewe ndio, wewe ni nani? Who are you? Wanjera. Muda huo huo akaja Nisha. Kwa hiyo unataka kuwa wa kwanza kwenda kwenye macho ya devu wangu? Haya, fanya chapu kawe wa kwanza kwenye macho ya Dolu. Nilimwangalia, nikajisemea kimoyomoyo, ananizoea huyu. Kwa hiyo mimi nisifanye usafi, nisitekeleze majukumu yangu ya hapa yaliyonileta, kisa tu hivyo kwamba mimi mashine sitaki kupumzika. Kwa sababu ile kauli yake aliyoniambia kwamba utafanya baadaye, eti nije baadaye katika chumba cha D ye nifanye kazi. Yaani ilikuwa nipe nikupe muda huo. Majibu ya rangi yote niliyatoa. Akatoka Mama Devrama. Mnabishana nini? Hapo Nisha akaona msaada. Si ndio huu umekuja. Anamsumbua Devu wangu. Anajua kabisa Dev hatuko sawa. Mimi namwambia atakuja kufanya usafi baadaye, yeye hataki. Muda huo D amekaa ndani anasikiliza tu tunavyobishana pale mlangoni kwake. Oh, Wanjera, kaendelea na kazi nyingine huko ndani. Nisha leo atasafisha. We, hapo Nisha macho yalimtoka, akabaki akigeuza macho, mara aniangalie mimi, mara amwangalie mama yake mkwe. Yani huyo mimi nikaanza zangu kuondoka. No, Wanjera, please, naomba uje uendelee. Mimi sijisikii vizuri. Aliropoka Nisha. Hapo mama yake mkwe akatabasamu, kisha huyo akaondoka. Nisha naye akaondoka, nami nikarudi mlangoni, na muda mfupi tu D akafungua mlango haraka akaubana na kuja kunikumbatia kwa nyuma. I miss you. Hebu niache. Nilifoka kidogo. Mbona umechukia? Ndo nini hivi kwanza? Hapo nje nagombana na mkeo wala hujali, hujaja kutuliza. Ningekuja ningewaona wote, na mimi nilitaka wewe uwe wa kwanza katika macho yangu. Hebu nipishe mie nifanye usafi, sitaki. Vipi jana ulilalaje? Swali hilo lilinifanya nikumbuke jinsi ambavyo nimeanguka usiku na sikuweza kulala kabisa. Sikujibu, nilibaki nikimwangalia tu. Nikampisha pale, nikaingia chooni na kuendelea na kazi zangu, lakini hakuridhika, akaingia mpaka naye chooni. Mbona huzungumzi kitu? Umechukia? Ndiyo, nilijibu na niliendelea na kufanya usafi. Kumbe jibu lilimpa hasira maradufu. Akanishika mkono moja kwa moja, akanivuta mpaka kitandani kwake, akanisukuma. Ndo nini sasa?
Kama haukupenda, mbona ulinikataza nisimuone Nisha? Kama haukupenda, sina kuuliza. Ulinielewa vibaya. Sikuwa nimemaliza kuongea kabisa. Nielewe. Sawa, nimeshakuelewa. Haya, toka nje. Mbona kama kinyonga? Yaani unabadilika dakika mbili tu. Jana tumepiga story vizuri na ukanikisi. Ukanifanya nikashindwa kulala kabisa. Hasira zilikuwa zimenikaba kooni, nikajikuta nikitaka kuropoka. Ui, nikajishtukia tu na kubana mdomo wangu. D akaniangalia kwa macho fulani hivi. Waliosoma Cuba wanaelewa vizuri kabisa. Akanisogelea karibu na muda huu huo mimi ndo nilikaa kitandani. Basi niliinuka haraka na kumuuliza, unataka kufanya nini? Muda huo D alikuwa kama akili yake imeenda hivi. Akanishika kwa nguvu kabisa. Say something. Alizungumza na mimi nikashangaa tu, maana sikuwa nimeelewa msikilizaji. Kiufupi kuhusu mimi Kiingereza kilinipita kushoto kutokana na kusoma shule za Santi Kayumba, lakini pia kutokuwa makini darasani. Yaani nilikuwa najua tu kile cha what's your name, yani ni huzuni kweli kweli. Wanjera, niambie kitu. Say something. Tell me. Kitu gani? Yaani hapo sauti ilikuwa haitoki. Ni kama nimekabwa tu. Natetemeka mno. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanapiga sana. Sema kitu Wanjera. Sema kitu. Aliendelea kunilazimisha kuzungumza, lakini hata sikujua alikuwa anataka kusikia neno gani kutoka kwangu. Hivyo nilijikuta nikikaa kimya tu. Akaniachia kwa hasira sana. Yaani Nisha akasogelea upande wa pili wa kitanda na kukaa hapo. Tukawa tumepeana migongo. Najuta kwa nini nilitokea kuvutiwa na wewe siku ya kwanza kabisa nimerudi katika nyumba hii, Wanjera. Tangu Nisha anipe maumivu niliyachukia mapenzi, lakini sijui imekuwaje kwako. Yaani siku ya kwanza tu. Kama unakumbuka uliangusha sahani ya maua, bibi yangu alikufokea sana. The way ulikuwa ukiogopa na ulivyoondoka haraka ulinifurahisha sana. Nikabaki nikicheka, lakini nilikataza akili yangu kukufikiria. Ndio maana nikaanza chuki juu yako na kutaka kukutesa, lakini sikutarajia njia niliyochagua ndio itakuwa na matatizo zaidi. Nilifurahi Nisha alipokuja, lakini bado nikiwa na yeye sihisi chochote. Sina hisia na Nisha hata kidogo. Wanjera, siku ambayo nilikufuata Kinondoni, nilipokuona unalia, niliumia zaidi. Yaani niliumia zaidi yako. Lakini nilipojua kuwa mtarajiwa wako ameoa, moyo wangu ulifurahi nikiamini kuwa utakuwa na mimi. Alizungumza kwa hasira na muda huo machozi yalikuwa yakimtiririka. Akasogelea mlango ile anashika kitasa tu, uvumilivu ukanishinda. Mtoto wa mama Wanjera, haraka nikamkimbilia na kumkumbatia kwa nyuma. Wow! Nilipomkumbatia alitoa mkono wake kwenye kitasa na kushika mikono yangu. Akatulia kwa muda, kisha akatoa mikono yangu na kuniangalia kwa huruma sana. Muda huo ameshalia vya kutosha, yani alikuwa mwekundu sana usoni. Yani yeye kanikazia macho, ila mimi sasa mara niangalie kulia, mara niangalie kushoto, mara niangalie, yani nilikuwa sijielewi mtoto wa watu. Jamani, yani mambo yalikuwa ni magumu sana kwa upande wangu. Aliniangalia kwa makini sana, mwisho akanishika mashavu na kuinua sura yangu ili aweze kuniangalia vizuri. Ila mimi jamani, ukizingatia yeye mrefu, yani raha tupu. Aliniangalia sana, mwisho akasema, usije ukafanya nikajutia kukuchagua, na kuomba sana. Hata sikuwa na jibu, nilibaki nikimwangalia tu. Akaachia tabasamu moja pana, Kisha akatoka nje na kuniacha nikiwa nimeganda tu pale nikishangaa shangaa. Maneno yake yalijirudia kichwani mwangu, yani yalikuwa yakizunguka kwa kasi sana. Niliona yananisumbua. Kwa hiyo kumkumbatia jamani ndio kumkubalia au? Mimi nilikuwa namtuliza tu jamani. Ui. Mimi nitaweza kweli kupambana na Nisha na hii familia jamani? Huyo kijana ananitakia matatizo, msichana wa watu. Mama Wanjera, nipokee binti yako, narudi nyumbani. Haki ya Mungu tena, mimi nitarudi nyumbani. Mimi ya huku ni mazito kwa kweli, siyawezi. Nilizungumza nikiwa nimekaa chini, yani nilichoka kabisa. Baada ya muda, si ndio nikakumbuka nguo zangu nilizokuwa nimeziacha chumbani. Haraka nikaanza kuangalia huku na huku, lakini hakukuwa na dalili ya nguo kuwepo chumbani. Nilimalizana na usafi kwanza, maana niliona sasa kunakoelekea naenda kuchanganyikiwa. Ukizingatia na usingizi niliokuwa nao, ndio kabisa nilichoka mimi. Nilipomaliza usafi, nikashika kisimu changu na kumtumia ujumbe, njoo chumbani mara moja. Ujumbe huo nilituma kwa D, lakini muda huo huo aliingia Shoria. Moyo wangu ulifanya pap. Yaani hata sijui kwa nini nilipata wasiwasi mkubwa mno baada ya kumwona Shoria, ambaye tulipokutana macho kwa macho akatabasamu. Kipolepole akawa ananisogelea. Nye, nikasema ili nalo fumanizi. Shoria unajua alikuwa ananipenda sana. Maana nimemuita D aje, lakini Shoria ameanza kufika na ananianzishia vituko. Unamuitia nini kaka yangu? Aliuliza Shoria na kunifanya nishangae amejuaje. Lakini sikuuliza kitu, nikabaki kimya. Hivi jibu langu umeshalifikiria kweli? Aliongeza neno Shoria baada ya kuona kuwa niko kimya. Muda huo alisimama akiniangalia tu kwamba nitasemaje. Mimi nikawa najisemea, huu kimya utaniponza Wanjera. Haraka nikazungumza, hebu nipishe, nilimuita kakaako kutaka kujua funguo ya kabati ameweka wapi. Nataka kupanga nguo. Halafu mbona kila siku unamfanyia usafi? Mbona huji kunifanyia na mimi kwangu kule? We, sidhani kama uko na akili timamu. Mimi nafuata maelekezo ya kiongozi wangu, sawa? Nilimsukuma na kutoka nje, maana alikuwa analeta utoto wake tu mbele yangu. Nilitoka nje kwa hasira moja kwa moja mpaka chumbani kwangu, lakini kabla sijaingia, D alinivuta mkono na kunirudisha nyuma. Achana na hiko chumba, kwani si umeshahamishwa wewe? Yaani hapo ndo akili yangu ilikaa sawa kabisa, maana ile mihasira niliyotoka nayo kule ndani ilinifanya nisahau kabisa kuwa kile chumba kina mdudu. Oh, asante sana, nilizungumza na kujitoa mikononi mwake, kisha nikaondoka. Alibaki akinishangaa tu. Ila we msichana hatari sana, alizungumza Sasha baada ya mimi tu kuingia chumbani. Nilimwangalia tu na sikutaka kumuuliza chochote, maana nilishachoka vya kutosha. Yaani da, halafu naye anataka kuniletea maigizo mengine kwamba hunisikii au? Ila unayaweza kwa kweli. Naona unajitahidi kweli kujiweka karibu na Defram. Hana muda na wewe, niamini mimi. Alinikazia Sasha baada ya kuona kuwa nimekaa kimya. Nilimkata jicho moja hilo matata, kisha nikataka kutoka nje. Wewe, wewe, aliniita, nikasimama na kumgeukia. Sasha, kwani wewe una nini? Hebu mwache mwenzio, mwache mwenzio bwana, alidakia Mima baada ya kuona kuwa Sasha ananichokoza sana. Nilitoka tena kwa kasi mpaka chumbani kwa Dee. Nilimkuta akiwa anataka kwenda kuoga. Nguo zangu ziko wapi? Mbona mudi zako zipo hivyo? Yaani hazitabiriki kabisa. Maana umefurahi huko halafu unakuja hapa na hasira. Hebu niambie.
Di, sikia nikwambie, huu sio muda wa utani. Nguo zangu ziko wapi? Nataka kuondoka. Kwenda wapi? Where are you going? Unaenda wapi? Nyumbani. Hii kazi imenishinda kabisa. Nataka kwenda nyumbani kwa mama Wanjera. Hapo Di alishtuka, akanisogelea karibu, akanishika mkono na kuniweka kitandani. Nini shida? Bibi yangu amekufokea sana? Hapana. Ila nini? What's wrong? Niambie. Di, elewa kuwa mimi siwezi. Fikiria haya mahusiano yatafika wapi mimi na wewe. Hatuwezi kuwa na mahusiano. Lakini pia wakija kujua unafikiri nitakuwa na hali gani? Nishi hapa tu ananisumbua hatari. Huyo Sasha ndo kaniandama kabisa mimi. Shoria ndo hataki hata nipate amani. Ananilazimisha nimpende. Mimi nitatekeleza lipi? Di, sijakuelewa bado. Kwa Nisha sawa, ana wasiwasi na wewe kuhusu mimi. Ila hapo kwa Sasha na Shoria unanivuruga. Shoria ameanza lini huu mchezo au huu mtindo? Basi unajua msikilizaji, mapenzi yana nguvu sana. Nilijikuta nikieleza kila kitu kwa Di, wala sikufikiria nini kitaenda kutokea. Nilimaliza kwa kilio jamani. Akanikumbatia na kunituliza kabisa. Kisha akaniambia naomba pumzika hapa kwanza, alafu nakuja. Alitoka nje na kunifungia mlango, na vile nilikuwa na usingizi basi mimi niliuchapa hatari. Yaani nililala mie. Muda huo moja kwa moja akaenda kwa Sasha. Niambie kaka Devram. Mimi kakako? Nakuuliza, mimi kakako? Aliuliza Devram kwa sauti ya juu kabisa na kumfanya Sasha kuogopa, na hakuwa na jibu maana alikuwa haelewi. Sasha, usije ukanichukia please. Nimekusikia leo ulivyokuwa unamsumbua Wanjera. Yeye ni mfanyakazi, anatafuta pesa hapa kama wewe, na yuko kufanya majukumu yake. Naomba muache kama alivyo. Na kuhusu mimi, cheza mbali na mimi kabisa. Cheza mbali ya 18 zangu. Nitakuja kukubutua. Alizungumza na hakutaka jibu. Akatoka nje kwa hasira sana. Mie tena niko ndani nimechapa usingizi, sina hili wala lile. Akarudi chumbani wala hakuniamsha. Ndio kwanza na yeye akalala pembeni yangu. Nilikuja kushtuka ilikuwa ni saa 8 mchana. Kwanza niliogopa kukuta kalala pembeni yangu, na muda huo mkono wake mmoja ulikuwa kwenye kiuno changu. Nilikurupuka na kutoka kitandani. Moja kwa moja nikaingia bafuni na kunawa uso, kisha nikatoka nje. Nashukuru Mungu sikuwa nimetafunwa. Yaani sikufokewa kabisa siku hiyo. Majira ya usiku nikiwa nimekaa kwenye godoro lililotandikwa chini, muda huo nilikuwa natafuta usingizi. Yaani usingizi ulikuwa hauji kabisa. Mara ujumbe ukaingia kwenye simu yangu. Toka nje kipenzi. Kwa mara ya kwanza nikaitwa kipenzi na D. Nyie, ila mapenzi kitu kimoja hivi. Yaani hata sijui nikielezaje. Yaani nilikuwa sielewi, napendwa na handsome boy wa Kihindi. Jamani, haraka nikainuka na kutoka nje. Nilifurahi kumuona, yani sio kawaida. Basi kiaibu aibu pale nilibaki nikiwa nimejishika tu mikono mwenyewe, maneno hayatoki, yani nashangaa tu. Kwanza kabisa, hizi zawadi ni za kwako, peleka ndani. Alinipatia mfuko fulani hivi mzuri, sikujua ndani una kitu gani. Niliuchukua na kupeleka ndani, kisha nikarudi nje. Mbona kama unaniogopa jamani? Alizungumza Di, kisha akanisogelea na kunishika kiuno. Jamani, huyu mtu mbona anaenda kasi hivi? Eti msikilizaji, nakuuliza, ni huyu tu? Naomba basi unijibu kupitia comment. Yani nilibaki nikishangaa nisijue nini cha kufanya. Ila wewe ni mzuri mke wangu. Si ndo akaniita mke? Ila huyo mkaka jamani, hapo macho yalinitoka nikabaki nikimshangaa tu. Natamani dunia nzima ijue kuwa nakupenda mno. Sijui kama unaelewa Wanjera. I love you so much.
Nakupenda sana. Na mimi nakupenda mno Di. Ni vile tu kuzungumza siwezi nikiwa na wewe, nilijibu na mimi kimoyomoyo. Walahi, kwa mara ya kwanza ndo nimepata mwanamke yuko na aibu kama wewe. Nikuambie basi hata kidogo, alizungumza Di. Hapo kidogo nikapata nguvu ya kuinua mikono yangu na kumkumbatia. Nikaegemea kifua mie na kuzungumza kwa sauti. Usije ukaniumiza Di. Nakupenda mno. Usitaki nichukie kama ninavyomchukia Isa kwa sasa. Isa aliacha kidonda kwenye moyo wangu, lakini wewe unakuja kukiponesha na kulitoa kovu kabisa. Tafadhali usije ukaleta maumivu pale pale ambapo niliumia awali. Je, niliropoka mimi? Yani sijui hiyo nguvu nilitoa wapi mtoto wa watu. Da, si ndo akanitoa kwenye kifua chake na kunishika mashavu pole pole. Yani tulianza kusogeleana, kila mtu alijikuta akifumba macho mpaka pale lipsi zetu zilipogusana. Hapo kilichofuata ITV, mimi na wewe, yani tukaamua tuhame kabisa nje ya sayari ya dunia. Yani tukaenda kule kwenye sayari ya Jupiter wanakoishi majadu. Ghafla nikasikia Wanjera, Wanje, mtume, si ndo Bi Maima katukuta jamani. Nikasema leo kwisha habari yangu. Bi Maima akatusogelea tulipo. Alikuwa akiniangalia kwa jicho la hasira sana. Hakuzungumza kitu zaidi, alinishika mkono na kutaka kuondoka na mimi. Lakini Di akawahi kunishika mkono. Oh, nikabaki njia panda. Yani sielewi nijivute kwenda wapi, kwa Bi Maima au kwa Di wangu. Unampeleka wapi? Aliuliza Di, na alionekana kuchukizwa sana na kitendo cha Bi Maima kunichukua mimi. Devram, wewe wakuniuliza mimi hivyo? Oh shit. Yani hapa unataka kufanya kama nimekushushia heshima, si ndio? Au nimekuonea kukuuliza? Bi Maima, sidhani kama unaweza kunielewa, lakini Wanjera ndio kila kitu kwangu. Kila kitu kwako? Unafikiri matarajio yako yatatimia kirahisi? Na vipi kuhusu Nisha? Unataka huyu binti apate matatizo, sio? Najua ushawahi kupitia hiki kipindi ambacho kinatokea kwa Wanjera, lakini Bi Maima, wewe ndio ulipenda kipindi kile, na sasa hivi mimi ndio nimempenda. Basi niko radhi kumlinda kwa shida na raha, uzima na magonjwa, kivyovyote vile. Yani I will sacrifice to her. Hapo kidogo Bi Maima akawa mpole, hata sikuwa nikielewa walikuwa wakizungumza kuhusu kitu gani. Yani nilibaki kuwa mpenzi msikilizaji ambaye sielewi. Yani nilikuwa ni kama vile sielewi kitu. Kwanza muda wote nilikuwa nikimtazama Di usoni wakati anaongea. Basi na vile alikuwa akinitetea kama gentleman, we usiombe. Nikajiambia mwenyewe, Wanjera, mwanaume si ndo huyu sasa? Hakikisha unamlinda ipasavyo. Basi Bi Maima akaniachia mkono na kuondoka. Yaani nilikuwa namuona Di kama Krish au Spiderman vile ambavyo anawasaidia watu. Yaani nikamwa nijibebishe mwenyewe, nikamkumbatia pale, naye akanipa ushirikiano. Asubuhi na mapema niliamka na kuanza kufanya shughuli zangu za kila siku, lakini siku hiyo nilimsalimia Bi Maima wala hakuitikia. Yaani nilirudia zaidi ya mara tatu, lakini wapi, hakujibu kabisa. Nikasema utajua mwenyewe bwana. Huyo nikaendelea zangu na shughuli zangu. Nilipomaliza usafi wa huku chini, si ndo nikataka kwenda kufanya kwa Di. Nikiwa kwenye ngazi nikasikia nikiitwa, Wanjera, Wanje. Niligeuka na kukutana uso kwa uso na Bi Maima. Si alikasirika huyo? Nilijisemea moyoni, unaweza kwenda kuoga kisha ukaendelea na shughuli zingine, alizungumza Bi Maima baada ya mimi kufika karibu yake. Namalizia usafi chumbani kwa Devram kwanza, yuko Sasha anafanya kule, Na kuanzia leo hautakuwa ukifanya usafi kule, utakuwa ukifanya kwa Shaurya. Sijui hasira nilitoa wapi kwa wakati huo. Haraka nikaweka chini ile ndoo ya maji na kitambaa cha kufuta vumbi, nikamtupia Bi Maima miguuni, kisha nikatoka eneo hilo. Alibaki akishangaa tu. Nilifika chumbani nikiwa na hasira sana. Dukuduku lilikuwa limenikaa katika koo langu. Nilijikuta tu nikiangua kilio, yaani kama mtoto. Upande wa Sasha alikuwa akifanya usafi chumbani kwa Dee na alikuwa akijibebisha hatari sana muda huo. Dee alikuwa ametoka na alikuwa kwenye chumba cha gym akiendelea na mazoezi. Nilijilaza ndani, mwisho nikachukua kisimu changu nikakutana na ujumbe wa Dee. Imekuwaje chumbani kwangu anafanya usafi Sasha na sio wewe? Hilo lilikuwa ni swali la Dee alilouliza kupitia ujumbe ambao alikuwa amenitumia kwenye simu. Msikilizaji, hii ni episodi ya 3 katika msimu wa kwanza kabisa wa simulizi inayoitwa You Are Mine, Wewe ni Wangu. Mtunzi ni Patricia Anton. Mimi ni msimuliaji wako EmmanuelChilimo. Instagram, TikTok na Twitter napatikana kama EmmaDebossTZ, EMMADEBOSS TZ. Episode ya 4 tutakuja kuendelea ni kitu gani kilitokea mara baada ya Bi Maima kubadilisha hiyo shifti ya usafi, kwamba Sasha aanze kufanya usafi rasmi katika chumba cha D na Wanjera aanze kufanya usafi katika chumba cha Shaurya. Na hii yote ni kwa sababu ya mikanganyiko ambayo inatokea, mapenzi, wivu, kupendana, mvutano wa familia. Kumbuka Bi Maima ndiye mfanyakazi wa kwanza kabisa ambaye amekaa muda mrefu katika nyumba hiyo ya Wahindi. Kwa hiyo alikuwa kama mfanyakazi kiongozi kwa upande wa Wanjera, Sasha na Mima. Lakini vipi kuhusu mapenzi ya Nisha kwa Defram? Yote hayo tutakuja kufahamu katika episodi ya 4. Kumbuka kushare link kwa marafiki zako ili waweze kujumuika na sisi katika msimu huu mzuri kabisa, msimu wa kwanza wa simulizi inayoitwa You Are Mine, Wewe ni Wangu. Lakini pia subscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kila inapoitwa leo.